Asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Daudi Mahenge, ni mhubiri wa habari njema. Nataka nikwambie mpendwa, siku zote katika maisha yako usije ukakubali mtu anayekuletea habari mbaya, kwa sababu kuna wengine kazi yao ni kuleta habari mbaya katika maisha ya watu wengine, lakini ya kwao imewashinda, wanaanza kupelekea wengine habari mbaya. Nataka nikwambie mpendwa unayenisikia, wana wa Israeli pale jangwani, kilichowafanya waishinde kuingia Kanani ni watu walileta habari mbaya. Halafu Mungu akasema, wameona miujiza yangu, wameona ishara zangu, lakini bado wamenidharau, wanasema sitaweza kuwapeleka mahala pale. Wale watu huwezi kuamini mpendwa, walifungiwa ule ufalme hawakuupata. Na ndio maana mpaka leo hii kuna watu wameinuka wanasema hivi, inawezekana kweli ukafika mbinguni kwa uzinzi huu na ulevi? Unataka nikwambie, mbinguni kufika inawezekana, inategemeana umejikana namna gani. Usisikilize watu wanaokukatisha tamaa tu. Wengine wameshindwa, wewe utaweza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo waleta habari mbaya wapo na watakuwepo tu. Hii ya kuleta habari mbaya, wapelelezi wale 10 katika taifa la Israeli, Musa anawatuma, badala ya kuleta habari njema wakasema ule mji hatuwezi kuingia, kwanza unatisha, wanaokaa ni majitu marefu. Nataka nikwambie inawezekana tukaingia tu. Hata kama unasema mhubiri mbinguni sitaenda, ninakwambia nitakwenda. Wengine waliochoka mimi naachana nao. Wewe songa mbele, mwana wa Mungu, simama kwenye kusudi la Mungu. Haijalishi wengine wanaiguka, wewe simama, maana wewe ni askari. Ukipigwa vitani haina tabu, inuka tena, simama kwenye kusudi la Mungu. Hata watu wakizuia ndoto zako kama walivyozuia za Yusufu, watasema tumuue, kwa kwanza wanasogeza kusudi la Mungu, na Mungu atakutokelezea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Safari ya mbinguni ni lazima tu, na tutafika hata kama ni kwa kupapasa. Ndio maana Mungu anasema nitafuteni maadamu ninapatikana. Itafika mahala ya atakuwa hapatikani. Utamtafuta utapaka utachoka. Lakini wewe ambaye umepata kuwa hai leo sio mwema kuliko wengine waliokufa. Mungu amekupendelea. Hebu jipigie makofi kwanza. Lakini nakushauri usikubali waleta habari mbaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi niite Mwinjilisti Daudi Mahenge, ninakutakia jioni njema. Tunakwenda kuhubiri injili mtaa kwa mtaa, mtaa kwa mtaa. Yesu, niko na mzee mwenzangu, na Mungu akubarikie. Amina.